Tumesema tumeona mradi huu mzuri wa shule, madarasa yamejengwa vizuri, shule zimependeza, na tumepongeza sana mwalimu mkuu pamoja na uongozi wa wilaya, lakini na chama wilaya kwa kusimamia vizuri na chama kata. Lakini tumejaribu kusema kwa sababu tumeona ufaulu kidogo umekuwa uko chini, tumewaomba walimu waongeze bidii katika eneo hilo, kwa sababu leo kila tunapopita mahela yametolewa mengi tu na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pale mahala ambapo pesa zinakuja nyingi, lakini mafanikio yake hapa, mafanikio ni kuona watoto wamefaulu, lakini bahati mbaya unaona watoto hawajafaulu vizuri. Kwa hiyo haileti maana, vifaa vipo, walimu hawana shida, wanalipwa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia, tumewaomba waongeze bidii ili tutarajie kuona walimu wetu wanafanya vizuri, watoto wetu wanafanya vizuri kwenye mitihani. Hilo ndo kubwa hapa tumesisitiza. Lakini kwa kweli mambo yote yako vizuri na tunamtakia kila laheri. Tunaamini kabisa sasa hivi DC aliondoka ni chuma, lakini kimekuja chuma kingine cha pua. Kwa hiyo tuna uhakika kasoro kasoro zote Mheshimiwa DC wetu msomi, wakili msomi atazishughulikia. Kwa hiyo
Mwenyekiti, nirejee kukushukuru wewe pamoja na kamati yako kufika kwenye shule yetu hapa kufanya ukaguzi wa maendeleo ya miradi, lakini pia vile vile kukagua maendeleo ya taaluma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maelekezo ya chama kuhusu maendeleo ya taaluma kwa hapa kwa mwaka jana. Pamoja na kwamba shule yetu ilifanya vizuri, lakini bado tuna changamoto ya Division 4 na Division 0. Wanafunzi 31 walipata Division 0, wanafunzi 227 walipata Division 4. Tukiahidi Chama cha Mapinduzi kwamba hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nalibeba moja kwa moja, nitarudi hapa nikae na walimu, lakini tukae na wazazi ambao wanafunzi wako madarasa ya mitihani, tuzungumze, tukubaliane ni namna gani tunaenda kuzifuta hizi Division 4 na Division 0, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshajenga miundombinu ambayo imeikagua leo. Walimu hapa tunao, vyoo vimejengwa, kila kitu kiko tayari. Jukumu la kufaulu sasa linabaki kuwa ni jukumu la kwetu sisi serikali tulioko huku wilayani pamoja na wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanasoma vizuri na wanafaulu. Kwa hiyo tukuahidi mwenyekiti, hili tutalisimamia kwa karibu kama chama ambavyo kimeelekeza hapa. Nakushukuru mwenyekiti.
Asante sana. Tumepita kwenye mradi wa maji, na mradi sio ule tu mmoja. DAWASA wamejenga miradi mingi sana. Sasa hivi wana kazi kubwa ya kusambaza. Mimi niwaombe wananchi wawe na subira, maji yatafika kila eneo. Wale wanaojua Dar es Salaam hali ya nyuma ya maji na sasa ni tofauti kubwa. Kwa hiyo tuwe na subira tu, maji yatafika kila eneo, kila eneo maji yatafika.